Ndani. Nini? Nini?
Naomba msaada! Naomba msaada jamani! Naomba msaada jamani! Naomba msaada jamani! Naomba msaada! Naomba msaada jamani! Naomba msaada! Naomba msaada jamani! Naomba msaada!
Dada. Dada. Vipi? Safi. Safi kweli?
Hivyo hivyo.
Sasa ngoja nieleza pale asubuhi kwamba umetumia.
Joy, wewe acha. Yaani aache kama alivyo.
Kwani yake dada, ina maana mimi sijui kujua mambo yako.
Joy, yaache kama alivyo. Yaani haya mambo ni makubwa. Nitakuhadithia siku yote. Kwa hiyo yaache.
Sawa, nasikia mlango unagongwa, ngoja nikafungua nikafunga.
Mwanangu. Jamani.
Karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu.
Mama, karibu.
Mwanangu. Jamani.
Karibu mama.
Asante mwanangu. Asante.
Shikamoo.
Marahaba za hapa. Mbona pumzi nzito namna hiyo?
Joy, endelea na kazi. Haya.
Hivi huyu anasoma?
Anasoma mama, ameanza form 4 na sasa hivi anasoma chuo.
Vizuri, nikia anakaa bure.
Hapana.
Niko jikoni.
Sawa mwanangu.
Haya.
Haya, mumeo yu wapi?
Mama, sijui hata nikwambie nini.
Imekuwaje yale yale?
Yaani mama, bora ya yale. Sasa hivi na matatizo zaidi ya yale.
Kuna nini tena? Kuna mengine?
Mama, yale niliyokuhadisia yana afadhali.
Kuna nini tena kilichotokea?
Yaani jana usiku nilipokuwa natoka kuoga, nakumbuka yule nakuhadithia kuhusu yule msichana.
Nayakumbuka yote.
Yaani mama, jana niko bafuni, yule msichana amenitokea.
Ah, mwanangu, wala tusikawie, tuende kwa mganga kama tulivyopanga.
Mama, aliponitokea alinisihi nisiende kwa mganga. Kama nikienda nitapoteza maisha yangu. Sasa itakuwaje mama?
Usijali na wala usiwe na hofu. Huyo mganga tunayemwendea ni mtaalamu wa mambo ya majini. Utapona tu.
Una uhakika mama?
Nina uhakika. Hebu fanya haraka, jiandae twende.
Haya mama, nisubiri basi hapo.
Sawa.
Twende wapi? Twende tu. Twende. Twende. Endesha gari twende. Endesha gari.
Msione kama mnakwenda, msione kama mnarudi. Mmefika hapa, ndio mmefika kwa mganga Ndele. Mama, ni vitu vya ajabu, lakini umewasaidia. Umesikia?
Tawile,
Hivyo ndivyo ninavyopenda. Mama, hii ni ishara ya ndio ambaye huyu ndiye amekuonyesheni mafanikio, ndio maana amekuonyesheni. Sasa mtaona vitu kutumia TV asilia, TV asilia ndio mtavyoona vitu hivyo, na sasa mtaangalia vitu hivyo. Umesikia?
Tawile,
Hii ndio TV asilia, asilia, asili yetu sisi. Sogea, unaogopa nini? Hii ndio TV yetu asilia, asilia, asili yetu ndio mtaangalia kupitia hapa. Simama sasa, inachotakiwa kuangalia kwa macho mawili. Angalia, unaona kwa makini kwa yale ambayo yametokea. Sasa angalieni kwa makini sana, kwa makini sana, mnaangalia yaliyotokea kwa makini.
Sisi tunataka na kisiwa kile kule.
Kisiwa gani?
Kile kule.
Itawezekana kutupeleka?
Inawezekana kufika kule kwa sababu kisiwa chenyewe kina masharti pia.
Masharti gani bwana?
Yaani inabidi kwanza uende ukatambike.
Bwana, sisi tunataka kwenda hivi.
Bwana, tutaka kwenda, tutakupeni hela basi.
Ndio, hela unaweza ukatupa, lakini sasa uwezekano tunasema kufika kule
Ah, sikia. Kwa sababu sisi tunawalipa, inawezekana tukupeleke. Mambo ya kwamba kuna nini na nini na nini itakuwa jukumu letu.
Twendeni basi.
Haya, tutawapeleka, twende.
Haya.
Pesa ngapi?
Eti kwa saa 12 ndo tupate.
Eh, jioni.
Poa, tutawapata.
Haya. Basi vipi? Hiyo si inatosha ni kuongeza nyingine?
Inatosha.
Ah. Baki vipi? Mbona umepooza nini? Ona sio hivyo.
Ndio hivyo bana.
Ndio hivyo niliona sio hivyo.
Maana.
Unakuwa mpole.
Bwana, mimi naenda hivi mshikaji wangu mchezo.
Wapi?
Safi.
Vipi hali?
Nzuri.
Mbona uko peke yako?
Hapana, napunga punga tu hapa upepo.
Okay. Basi naomba tuwe wote tupunge upepo.
Sawa.
Oh, basi nashukuru.
Haya.
Lakini unaitwa nani mwenzangu?
Mimi jina langu naitwa Queen.
Queen?
Queen Shumileta.
Oh, jina lako zuri.
Asante.
Yaani zuri kama ulivyo mzuri wewe mwenyewe.
Asante sana.
Mimi naitwa Mark.
Naitwa Mark. Oh, niwe pia jina lako zuri sana.
Hivyo eh?
Eh.
Basi hajai kutokea mtu kuniambia eti mimi jina langu zuri sana.
Jina lako yani ni zuri sana. Sijapata kusikia mimi wala kuona mtu anaitwa Mark.
Sasa mbona uko peke yako hapa?
Ndio niko tu hapa nimekwambia ninapunga punga tu upepo.
Sasa uogopi peke yako huko kisiwani?
Mbona ni sehemu tu ya kawaida.
Hamna, inatisha unajua peke yako.
Lakini nashukuru kwa sababu niko pamoja na wewe. Sasa tutakuwa pamoja wote.
Ah, hiyo sawa. Sasa subiri basi nikakuchukulia kinywaji, maana naona hauna hata kinywaji.
Eh. Wapi?
Kule nimekuja na wenzangu, kwa hiyo kuna vitu vyetu kule.
Sawa.
Au sio?
Haya.
Subiri basi kidogo, au sio?
Haina tatizo.
Haya. Bwana vipi mzee?
Poa tu, mambo vipi?
Fresh. Bwana leo uko hapa, uko wapi?
Dada alikuwa amekaa hapa.
Hapa si kama dada mmoja hivi.
Bata kuleta masiala. Mimi muda wote niko hapa naambia dada alokaa hapa.
Hapana, kwa sababu hivi unaona vitu hivi hapa. Viacha alikuwa amekaa hapo ulipokaa wewe.
Wewe unaita masiala nini? Muda mrefu mimi nilikuwa nimekaa hapa, unaambia swala dada. Dada gani unasema?
Okay, basi bwana, basi.
Kuna nini?
Bwana
Kwa maana wakubwa alisema